Asifiwe wana wa Mungu aliye hai, na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nataka niwafundishe kutofautisha roho ya Mungu aliye hai na roho ya shetani. Hizo roho mbili zinakuja kwenye mfumo mmoja, zinakuja zinafanana, lakini kazi zinafanya tofauti. Yaani kazi zinafanya hizo roho ziko tofauti. Wewe unayesema umeitwa na Mungu aliye hai, chunguza roho yako vizuri, chunguza hizo nguvu unazotumia, kwa sababu shetani anafanya kopi ya kila kitu Mungu aliye hai anachofanya. Ndio maana kuna mbingu na kuzimuni. Shetani anavuta wale watu waliompokea Mungu aliye hai, waliompokea Yesu Kristo mwana wa Mungu, anawavutia kwake. Akishawapata anawafunga bila kujua. Sasa wale wako upande wa Mungu wanavuta wale wako upande wa shetani. Sijui mnanielewa hapo. Sasa roho zinakuja zinafanana. Utatambua ya kwamba roho hiyo sio ya Mungu itakuongoza kufanya vitu vinavyokuletea faida wewe mwenyewe. Lakini roho ya Mungu aliye hai itakuongoza kufanya vyenye vinakupatia faida, halafu vinapatia faida watu wengine. Kwa mfano, roho itakuongoza kufanya kazi, na ukifanya kazi unapata hela. Ukipata hela utasikia amani ukisapoti watu wengine. Unavyosaidia watu ndio unasikia amani. Mwenye roho ya Mungu hawezi kuona mtu mwingine anateseka. Mwenye roho ya Mungu aliye hai hawezi kuona mtu mwingine anaumia. Roho ya shetani, mwenye roho ya shetani yeye anajijali peke yake. Kuna baadhi ya watu wananiuliza mara nyingi, wanasema ya kwamba mbona yule anasaidia watu, mbona yule mwingine anasaidia watu? Ndiyo, wenye roho wa shetani, kuna baadhi ya watu wanatoa sapoti. Wanavyotoa sapoti, wanatoa sapoti, lakini wale wamepokea sapoti wanaambiwa kuwaabudu wale waliotoa sapoti. Kwa mfano, mtu ametoa sapoti kwa maskini, atawaambia waanze kumwamini yeye, kumwabudu yeye. Yaani watu walioitwa na shetani, wanayetumia nguvu za kishetani, ni watu wanajiona, ni watu wanapenda kuabudiwa kama Mungu, ni watu wanajifanya wanajua kila kitu, ni watu hawapendi kujishusha. Lakini roho zinafanana. Walio upande wa shetani wanamwabudu shetani, hawamuiti shetani, hapana, wanamwabudu ni Mungu wao. Sasa jinsi wanabadilisha, ndio maana mnaingia makanisa mengi, makanisa mnayoingia vinawachanganya. Unasema ya kwamba mbona wanasoma Biblia, mbona wanasema Mungu, mbona wanamtaja Yesu Kristo mwana wa Mungu? Hivyo visikutishie wewe. Zamani walikuwa wanasema kwamba mchawi haruhusiwi kugusa Biblia, mapepo hayagusi Biblia. Ni uongo. Nawaambia ukweli, ni uongo. Mimi nazungumza na Mungu aliye hai, aliniambia siri nyingi. Biblia ni ya kutuelimisha ili tumjue Mungu aliye hai, tumjue Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Tumwamini, tumwabudu. Biblia imeandikwa ikuelimishe wewe na mimi tujue yaliyomo. Wasikudanganye eti Biblia ni silaha. Ingekuwa ni silaha, wachawi hawangesoma Biblia. Wachungaji wanaotumia nguvu za giza hawangekuwa wanachukua Biblia, wanasoma Biblia. Sijui mmenielewa hapo? Sasa ukiingia kanisani, wale wanayemwabudu shetani wanamuita Mungu. Yale mapepo wanawaita malaika. Sasa sisi tuliyempokea Mungu aliye hai, wanamgeuza wanamuita ndio shetani. Halafu wale wa malaika wanasema ni mapepo. Ndio maana unakuta wanasema shetani ashindwe. Wale wanaomwabudu shetani wanasema shetani ashindwe, ni Mungu aliye hai. Wanabadilisha, wanaongea kwa mfumo, kwa mafumbo, huwezi kuwatambua. Vinakuwa vigumu sana mpaka uwe na uwezo. Kama sisi hapa tunatambua huyu mtu anaongozwa na nguvu za shetani, huyu mtu anaongozwa na nguvu za Mungu, lakini zinafanana. Yoyote anayetumia nguvu za shetani hakujali wewe, anajijali peke yake, kwa sababu mapepo yanajidai. Mapepo hayajishushi, mapepo anajiweka juu. Sasa mchunguzeni hizo roho. Unaweza ukawa unanena kwa lugha, kumbe unanena kwa lugha kwa sababu umeingiwa na nguvu za kishetani. Chochote Mungu anafanya, shetani anakifanya kopi. Munisikize vizuri. Walio muamini shetani wanapeana mikataba, shetani anawabariki, anawapatia vile wanavyotaka, ni nikupe unipe. Unaona, Mungu aliye hai akikubariki ampeani mikataba? Hapana. Huu ndio tofauti. Lakini miujiza, waliopokea Mungu aliye hai wanafanya miujiza, waliopokea shetani wanafanya miujiza. Wanamtumikia shetani wanaonyesha ya kwako, wanamtumikia Mungu aliye hai wanaonyesha ya kwako. Shetani sasa, wale aliyewafunga hapendi kuwaonyesha kama kuna Mungu mwingine au kuna Mungu aliye hai. Yeye ndo anataka kujifanya kila kitu. Sasa ndo pale unakuta tunavamiwa na wachawi, halafu kianza kumuita Mungu aliye hai, kumuita Yesu Kristo mwana wa Mungu, wenyewe hawaoni ya kwamba umeindwa na Mungu aliye hai au umeindwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu. Watahisi ya kwamba wewe umewashinda dawa. Ndio maana ukuta kimoja kinaisha, wanatuma kingine, kwa sababu wangekuwa wanajua unaindwa na Mungu hawangejaribu, hawangefanya. Lakini hawajui, maadui hawajui unaindwa na Mungu. Umewazidi dawa, umewazidi uchawi. Ndio maana ukuta wachawi wanakuita wewe unatumikishwa na Mungu aliye hai, wewe umepewa nguvu na Mungu, eti wewe ndio mchawi. Wao sio wachawi, kwa sababu wao hawaoni kama ni wachawi, wanaona kama wanafanya kazi ya ule Mungu wao, ule shetani wao. Sijui mmenielewa hapo. Sasa chunguzeni hizo roho, na wengi wanatumia au wanamsikiliza sana shetani, sauti ya shetani, kwa sababu sauti ya shetani itakuonyesha jinsi ya kufanya vitu vinavyokuingizia faida wewe, vinavyokuingizia faida. Usijali mtu mwingine, ujijali wewe. Ndio shetani anafanya hivyo. Naamini ya kwamba mmejua siri za shetani. Shetani hatakuja hivyo, anaingilia binadamu. Mapepo anaingia binadamu. Mapepo anajenga ndani ya mwili wako. Sasa wachawi wanatuma mapepo ya kukosesha amani wewe, au kukosesha amani wewe na familia yako. Mizimu nayo inakuja kutesa, mali na kukata nywele, Mara inabadilisha vitu, mara hivi, wanatumia mizimu na mapepo. Hizo ni nguvu za shetani. Lakini ukishamwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu, kwa sababu wewe mwenyewe ndio unajitolea, unajisacrifice kwa Mungu aliye hai. Wachawi wanajipeleka kujisacrifice kwa shetani, na wewe inabidi usacrifice kwa Mungu aliye hai. Lazima ujitolee kwa Mungu aliye hai, lazima ujitolee kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na mwe mnachunguza. Unaweza kuomba Mungu akakuonyesha ndoto, ukajifanya ni Mungu wa mbinguni amekuonyesha, kumbe ni miungu amekuonyesha. Shetani anakuonyesha kwenye ndoto, shetani anaweza kukuonyesha maono na Mungu anakuonyesha maono. Hayo maono umeona, omba kwanza, ulizia Mungu aliye hai kama ni yeye amekuonyesha au kama sio shetani. Ndugu zangu wapendwa wana wa Mungu, haya ndio nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Walionisikia na Mungu awabariki nyote.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.